Muumbaji wetu, jina lako limetukuka kuliko majina yote. Jina lako ni mkate usiotiwa chachu. Jina lako pia ni mkate yenye chachu. Jina lako ni mwanakondoo wa Pasaka. Jina lako ni limbuko. Jina lako ni yote katika yote. Jioni ya leo, Baba wa rehema, tukiwa katika Baba mwendelezo wa Baba sherehe ya sikukuu ya mkate usiotiwa chachu ilianza siku ya Jumamosi baada ya Pasaka, Baba, mpaka leo siku ya Jumatano, Baba, ikiwa ni siku ya tano, Baba wa rehema, katika wiki ya kusherehekea sikukuu ya mkate usiotiwa chachu. Jehova, yapo chachu Baba yaliyetamia Baba maisha ya watakatifu wako, yapo chachu yaliyetamia Baba hatima na hatua za watu wako, yapo chachu yaliyetamia dunia, chachu ya magonjwa kama virusi vya korona, chachu ya magonjwa kama ukimwi, chachu ya magonjwa yasiyoeleweka na yasiyotibika. Baba wa rehema, wewe kama mkate usiotiwa chachu, lakini pia wewe kama mkate yenye chachu, Bwana, ukafanyika mkate yenye chachu pale ulipobeba dhambi zetu na ukapitishwa Baba wa rehema hukumu ya mauti. Na Baba, maana Wayahudi walikuwa wanajiandaa na Baba mkate usiotiwa chachu, na kidesturi ilikuwa ni lazima waondoe kila chachu katika nyumba zao, wakiwasha mishumaa na mienge, Baba wa rehema, wakitafuta chachu kwenye kila kona. Jinsi Baba wa rehema ulivyokuwa katika mlima Baba wa rehema Mzaituni ukiomba Baba, ukaenda ukachukuliwa ukaletwa katika mji wa Yerusalemu Baba, na taa zao ukipelekwa katika nyumba ya Baba kuhani mkuu Kayafa, aliyekuwa ni kuhani mkuu wa hekalu la Yerusalemu. Nao Baba wa rehema ukitafutiwa kutwikwa dhambi ambao kuwa nayo, maana wakakuuliza kuwa wewe ni mwana wa Mungu, ukasema wewe ndiye, wakasema ya kuwa umekufuru, maana ulijiita mwana wa Mungu. Nasi Baba umetufanya kuwa wana wa Mungu. Jehova mweza wa yote, utufanye kuwa mkate usiotiwa na chachu, maana ulivyotolewa nje kama chachu, ukasulubishwa nje ya mji wa Yerusalemu, nawe ukafa, ukazikwa na ukashinda mauti, ukapaa kwenda mbinguni kama limbuko, na ukakirimiwa jina lipitalo majina yote, na kupewa mamlaka yote juu ya mbinguni, dunia na kuzimu. Bwana, ukirudi sasa kama mkate usiotiwa chachu, nasi Bwana utufanye kuwa mkate usiotiwa chachu, chachu ya magonjwa, chachu ya vifungo, chachu ya balaa, chachu ya nuksi, chachu ya kutokuonekana, chachu ya kukatishwa uhai wetu, chachu ya balaa na uchawi na uganga. Baba, tukivaa umbo la Baba mkate usiotiwa chachu, Baba wa rehema, mabaya yote yanayowakilisha chachu na dhambi zote yapate kutoweka, na katika jina la mkate usiotiwa chachu. Na mtu mmoja aseme ni Bwana Yesu. Hata wewe mwenyewe ni mkate usiotiwa chachu. Sasa watakatifu wa Bwana, Jumatatu tulikuwa tunaendelea na kujifunza sikukuu ya pili. Sikukuu ya tatu tulijifunza ile siku ya Jumapili, maana Jumamosi hatukuwa na ibada. Sasa ilitakiwa tuanze kujifunza habari ya sikukuu ya pili katika zile sikukuu saba, ambayo sikukuu ya kwanza nilikuambia ya kuwa ni Pasaka. Pasaka, Pasaka. Sikukuu ya pili nikakwambia kuwa ilikuwa ni sikukuu ya mkate usiotiwa chachu, na sikukuu ya tatu ilikuwa ni sikukuu ya limbuko ama malimbuko. Sikukuu ya nne ikiwa ni sikukuu ya majuma ama Pentekoste, na sikukuu ya tano ikiwa ni sikukuu ya baragumu ama tarumbeta, na sikukuu ya sita ikawa ni sikukuu ya siku ya upatanisho, na sikukuu ya saba ikawa ni sikukuu ya vibanda. Sasa sikukuu ya vibanda na sikukuu ya upatanisho na sikukuu ya baragumu ama tarumbeta yalitokea katika kipindi ya matawi kupukutika, kipindi cha matawi kupukutika katika mwezi wa saba ya mwaka ya kalenda ya kiroho ya Wayahudi. Mwezi wa saba siku ya 15 mpaka siku ya 21 ilikuwa ni sherehe ya sikukuu ya vibanda, na siku ya 10 Mwezi wa saba ilikuwa ni sherehe ya sikukuu ya upatanisho, na siku ya kwanza katika mwezi wa saba tarehe 1 ilikuwa ni sikukuu ya baragumu ama tarumbeta. Na katika kipindi cha joto ambao ni mwezi wa tano kuelekea mwezi wa sita, palikuwa na sikukuu moja ambayo ni sikukuu ya majuma, kipindi cha mavuno, na hiyo ilikuwa ni siku 50 baada ya ile siku ya malimbuko iliyokuwa ni Jumapili ya kwanza baada ya Pasaka iliyotokea siku ya Ijumaa. Na hiyo sikukuu Pentecost, na bila shaka sikukuu tatu za mwanzo zilitokea katika kipindi cha mvua ama kipindi cha mwanzo wa mwaka ama kipindi cha machipuko. Ina maana mimea inavyochipuka na ni wakati wa kupanda. Ina maana jinsi mbegu zilizopandwa wakati wa mvua kunyesha na kuanza kuota katika kipindi cha sikukuu tatu hizo, ndivyo sikukuu tatu hizo ziliwakilishwa neno la Mungu la kweli ambao ni Yesu Kristo kuja mara ya kwanza hapa duniani na kupandwa kama mbegu njema, naye akipata kuota bila shaka na kuja kulelewa na kuvunwa mavuno mengi ambayo ni sisi hapa. Sasa sikukuu ya limbuko ilikuwa ni siku ya 16 katika mwezi wa kwanza iliyojulikana kama Abibu, ama kilugha ya Kaldayo ilijulikana kama Nisha. Na sikukuu ya mkate usiotiwa chachu ilianza tarehe 15 ambayo ni Jumamosi baada ya Pasaka hadi siku ya tarehe 21 katika mwezi wa Abibu. Na bila shaka sikukuu ya kwanza ambayo ndio msingi ya sikukuu zote ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka, na ikiwa ni siku ya Ijumaa Kuu. Tuliona jinsi ambayo mwaka huu Mungu ametufundisha kwa tofauti. Watu wengi sana wanasema ya kuwa Jumapili ya Pasaka. Ukishasema Jumapili ya Pasaka, ina maana umeshaipa mamlaka ya Jumapili kuwa ndio Pasaka. Watu wengi sana wanajua ya kuwa Jumapili ndio Pasaka, alafu Jumatatu ni Jumatatu ya Pasaka. Wacha nikwambie, hii ndio maana shetani amepigisha chenga watu wengi neno la Mungu. Maana Jumapili si Pasaka. Pasaka ilisherekewa siku ambayo mwanakondoo alifanywaje? Alichinjwa, ambao ni siku ya Ijumaa inayojulikana sasa hivi kama Ijumaa Kuu. So Pasaka inaishia siku ya Ijumaa, alafu siku ya Jumamosi ambayo kwa kalenda ya Kiwaebrania ama Wayahudi ilikuwa ni siku ya 16. Umeona sasa? Sasa watakatifu wa Bwana, sitaki kwenda huko sana, nipo kwenye mkate usiotiwa chachu. Sema mkate usiotiwa chachu. Sema mkate usiotiwa chachu. Nani anajua mkate? Nani anajua mkate? Umejua ukiongea neno la Kiingereza bread, maana yake bread si tu mkate huu tunayeila. Bread inayo maana kila chakula katika maisha ya mwanadamu. Umeona neno la Kiingereza ambalo ni bread, kuna wakati mwingine inawakilisha vyakula vyote. Umeona sasa? Lakini kuna mkate kama mkate, a loaf of bread. A loaf of bread. Umeona tofauti na bread in general. Bread in general represent any type of meal that a person takes. Lakini sasa watakatifu wa Bwana, mkate ulitengenezwa kutoka kwenye mazao mawili. Zao la kwanza ilikuwa ni ngano. Ngano ambayo hata sasa hivi sisi tunatumia ngano kutoka katika ngano, yani mimea ya ngano. Lakini kuna mimea ya shairi, Kiingereza inajulikana kama barley. Ngano kwa Kiingereza inajulikana kama wheat. Wheat and barley are slightly similar, but of course they serve the same purpose. But wheat is superior than barley. Barley mostly is used while people are making alcohol. It is about alcoholism. Wanatumika sana shairi kwenye habari ya kutengeneza pombe. Lakini katika kipindi hicho shairi ilitumika sana kwa watu wasiokuwa na uwezo. Watu maskini walitumia shairi. Lakini hii inaonyesha kuwa Mungu ana muunganiko na maskini. Sema Mungu ana muunganiko na maskini. Maskini ni mtu aina gani?
Umeona, hii ndio inapiga watu chenga. Ndio maana wazungu walipokuja wakaja na Biblia, wakaja na bunduki pembeni, wakaja huku wanaangalia dhahabu na vitu vya kuteka, au huku wanasema nini? Wanasema ya kuwa nyinyi wa Afrika tumewaletea injili ya umaskini, muwe maskini. Ndio maana umeona zamani tulielewa vibaya kuwa askofu hatakiwi kuwa na gari nzuri ama bishop hatakiwi kuendesha gari kwa sababu inatakiwa awe maskini. Watu wa Mungu, acha nikwambie, Biblia inasema heri maskini ya mwili, inasema heri maskini ya mwili. Kama ni maskini ya roho, lazima uwe makini kabisa. Ndio maana zamani tulikuwa tusome Biblia, waliotuletea Biblia walikuwa wanatusomea, lakini ashukuriwe Mungu, sasa hivi elimu imekuwa pana sana, watu wengi sana wanaweza kasoma, hata mama mzee, hata mtoto mdogo. Hii imetupa fursa ya kupata kusoma Biblia. Asante Bwana kwa kunipa kibali na kuweza kusoma Biblia, nami nitasoma Biblia, maana Biblia ni Yesu mwenyewe. Biblia ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, ikiwa ni Mungu neno. Nami natukuza jina lako, ewe nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, maana wewe ni neno. Katika kusoma kwangu neno la Mungu, neno likae ndani yangu, neno linihuishe, neno liniumbe tena upya, neno liwe ni mkate usiotiwa chachu na inifanye kuwa mkate usiotiwa chachu. Neno liwe chachu na ing'oe kila chachu ndani yangu, katika jina la mkate yenye chachu. Na mtu mmoja aseme amen. Umeona sasa, ninaomba lakini naweza nikaomba na mkate wenye chachu, naweza nikaomba na mkate usiotiwa chachu, lakini hizi zote ni majina ya Yesu katika wakati tofauti tofauti. Palikuwa na desturi katika Agano la Kale ya Mungu kutajwa jina lake kutokana na mazingira, kutokana na matukio. Ndiyo maana hata wakati wa Misri, wakati wa kutolewa wana wa Israeli utumwani, jina iliyotumika ilikuwa ni Bwana yenye herufi zote kubwa, Bwana yenye herufi zote kubwa, ambao Kiingereza inajulikana kama Lord. Lord, lakini herufi zote kubwa. Lord, lakini ukienda Kiebrania inajulikana kama Yafa, ambao Kiingereza inaitwa Jehova, lakini Kiebrania inajulikana kama Yafa. Yafa haikuwa na consonant, haikuwa na zile A, E, I, O. So ilikuwa ni Y, H, V, H. Ina maana Yahova, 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 ambao ni Yahweh. Amina, mtakatifu wa Bwana. Sasa watakatifu wa Bwana, asili ya mkate. Mkate ulikuwa ni chakula cha kawaida katika historia ya Wayahudi. Ina maana Wayahudi walikula mkate. Ndio maana Sara alipotembelewa na Ibrahim pale katika maeneo ya Mamre, pale jua ilipokuwa inawaka, Ibrahim akiwa ameketi pale, kilichotokea nini? Kilichotokea moja kwa moja ni mkate ulifanywaje? Alichinjwa ndama, alafu ikaandaliwa mkate, which means ya kuwa hata kabla ya wana wa Israeli kuwepo, unaposema wana wa Israeli unasema watoto wale waliotengeneza makabila yaliyotengeneza taifa la Israeli. Unaposema wana wa Israeli, wana wa Israeli, unaposema wana wa Israeli, uwe makini kabisa, hujasema watoto wa Israeli. Unaposema wana wa Israeli walivyokuwa wanatoka Misri, wanapotoka Misri wakiwa jangwani, taifa la Israeli ilitengenezwa jangwani na wakijulikana wana wa nani? Wana wa Israeli. So wana wa Israeli maana yake makabila 10 na ngapi? 12 waliotengeneza taifa la Israeli. Ndio maana ukienda mpaka kwenye kitabu cha Joshua unaendelea kuona jina la wana wa Israeli. Unaposema wana wa Israeli, lazima ujue ya kuwa hii ni makabila yaliyotengeneza taifa la Israeli, lakini makabila yaliyotengeneza taifa la Israeli yalibeba watoto 10 wa Yakobo na wajukuu wangapi? Wawili wa Yakobo. So umeona tofauti hapo. Ina maana watoto 10 wa Yakobo na wajukuu wangapi? Wawili wa Yakobo wanatengeneza taifa la Israeli ambao ni wana wa Israeli. Sasa watakatifu wa Bwana, hata kabla ya wana wa Israeli ama taifa la Israeli kuwepo, mkate ulikuwepo. Baba zao walikula mkate. Ibrahim anapotengeneza mkate, mkate unatoka kwenye mimea miwili ambayo ni ngano na shayiri, lakini mkate uliyetengenezwa ilikuwa ni mkate yenye nini? Yenye chachu. Maana ilibidi ikandwe unga, baada ya kukandwa unga ichanganywe na amira ambayo ndiyo chachu. Chachu ni lugha ya kibibilia, lakini kimsingi sasa hivi ni amira. Nani anajua amira? Anajua amira. Kazi ya amira ni kuichachua unga na kuifanya unga ichachuke, alafu ifanye nini? Iumuke. Umeona sasa? Sasa hiyo ilikuwa ni picha na kivuli cha nini? Cha dhambi. Dhambi inapoingia ndani yako inakuchachua. Baada ya kukuchachua inakufanya uhumuke, ubadilike, uanze kuwa na matokeo ya magonjwa, matokeo ya dhambi, matokeo ya laana, matokeo ya mabaya. Nini? Chachu. Sema ninaondoa kila chachu,
Ninaondoa kila chachu, kila mila ya ulimwengu wa kiroho iliyovaliwa na mashetani na kuingia ndani ya mwili wangu ikiwa mkate,
kila amira ya ulimwengu wa kiroho iliyevaliwa na mashetani na kuingia ndani ya mwili wangu ikiwa mkate usiotiwa chachu. Kila amira, amira ya magonjwa, amira ya balaa, amira ya vifungo, amira ya nuksi, katika jina la mkate usiotiwa chachu, ing'oke kila chachu, kila chachu iliyechachua nafsi yangu, iliyechachua roho yangu, iliyechachua mwili wangu, iliyechachua fikra zangu, iliyechachua maisha yangu, iliyechachua usingizi wangu, uliyechachua mifumo ya mwili wangu, iliyechachua dunia yote, iliyechachua taifa langu, iliyechachua mkoa na wilaya yangu, iliyechachua familia na ukoo wangu, katika jina la mkate usiotiwa mira, ninashinda kila mira ya shetani, kila mira ya waganga, kila mira ya washirikina, ninazishinda kwa mkate usiotiwa mira, katika jina la mkate usiotiwa mira.
kila mila ya balaa, mila ya
Na mtu mmoja aseme haleluya. Umeona sasa, natoka kwenye nini chachu tunakwenda kwenye mkate usiotiwa mira. Unaona ina maana jinsi gani unaweza ukaomba leo na kesho ukaomba tena mahali watu wakastajabika kwa mtu huyo, mbona anabadilika badilika, mbona anaomba hivi na hivi. Nini watakatifu wa Bwana? Huu ndio uelewa. Malighafi inayepelekwa kwenye kiwanda, alafu kiwanda inaanza kutengeneza bidhaa yenye thamani. Dhahabu ukiwa nayo haina maana isipopitishwa kwenye moto ikang'aa, alafu ukampa sonara akaichonga ikawa ni mkufu, akauchonga ikawa ni hereni, akaichonga ikawa ni bangili. Nini haina maana yake. Ukishika ni dude tu umeshika kwenye mkono wako, lakini ni na thamani, lakini mpaka itengenezwe iwe ni bidhaa iliye bora. Ndivyo na sisi inavyotakiwa. Ujue ya kuwa kama usiposoma neno la Mungu, usipokaa katika mwongozo wa Roho Mtakatifu, usipokaa katika neno la Mungu la kweli, huwezi ukawa ni bidhaa iliye bora. Ndio maana Paulo anasema hivi, kuna vyombo vya udongo na kuna vyombo vya thamani, vyote vinakuwepo ndani ya kabati, lakini inajulikana kuna za nini, za thamani. Wewe kwenye kabati, wewe ni chombo gani? Unajua mchungaji, mimi sijui wewe ni chombo gani.
Mimi naendelea, unajua mwenyewe wewe ni chombo gani. Lakini kama ni chombo cha udongo, basi badilika uwe chombo cha thamani. Hata cha udongo kinaweza kawa cha thamani, maana ni udongo gani? Hata dhahabu ni udongo, si udongo? Hata chuma ni udongo, hata wewe ni udongo. Sema mimi ni udongo.
Mimi ni udongo.
Kama ni udongo, mbegu yamepandwa mazao ya aina gani kwako? Mwingine anasikia mgongo wake kama mtu umesimama kwenye mgongo. Ukate. Wewe hujawahi kusema kwa nini vitu vinakuwashawasha? Mimea iliyopandwa kwako kichawi ndio inayofanya wale wadudu. Kuna wale inzi wa kishetani, ulimwengu wa kiroho. Kuna wale nini? Kuna wale nzige wa ulimwengu wa kiroho wametumwa kwako. Nini? Mazao yaliyopo kwako, mazao yaliyopo kwako ninayapulizia dawa ambayo ni neno la Bwana, na asiwepo mdudu wowote wa kutoa katika mazao hayo yanayotakiwa kuzaa matunda yaliyo mema kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa watakatifu wa Bwana, mkate unatengenezwa na ngano na shairi, lakini shairi ikiwa ni mkate lakini ya watu wenye umaskini. Lakini cha ajabu, Mungu kwa sababu aliumba mimea yote, Mungu akatoa nafasi ya ngano. Ngano ilipelekwa fungu lake la 10, ilipelekwa pia ilitolewa tengenezwa mikate, umeona, ya ngano, lakini shairi pia. Lakini katika limbuko ilitumika shairi. Umeona ya kuwa katika limbuko Yesu ni shairi, lakini Yesu pia ni ngano. Ngano inatengeneza mkate, inapotengeneza mkate Yesu ni ngano. Umeona, katika mkate usiotiwa chachu, lakini Yesu ni shairi ambayo haijasagwa na haijatengeneza nini? Haijatengeneza unga ya kupika mkate. Sasa watakatifu wa Bwana, pata picha kuwa umezoea kula mkate wa ngano. Mungu, mtu anakuletea boflo ya shairi. Kwanza imekaa kama kiugali ugali, imekaa kama ugali ugali uliyelala, alafu unaambia Bwana, hii ni mkate, unaweza kufurahia. Je, utaidharau? Nasema hivi, Mungu akaenda sasa anawaambia wana wa Israeli ya kuwa hakika yake mtakuwa tofauti na wana wa Misri, mtakuwa tofauti na maisha yenu ya kawaida. Kitakachotokea ni mtakula mkate usiotiwa chachu. Nini? Muda ule wa kumchinja mwanakondoo wa Pasaka na kukanda unga, wangeweka chachu. Ina maana mara nyingi sana nimewahi kuona wamama wanaweka mira kwenye unga ngano ambayo imekandwa, wengine wanaweka inalala, wanailaza, wengine wanaacha mpaka inaumuka masaa mengi. Sasa hawakuwa na muda wa kuweza kusubiria mpaka unga wao walioukanda ipate kuhumuka. Lakini unaona, hii ni asili, jambo la kawaida. Nini? Mungu anatumia chakula ambayo kilimo ambao ni asili kuelezea mambo ya kiroho. Mungu anatumia mambo ya kawaida, mambo tunayoona, mambo yaliyekaa katikati yetu kwa kuelezea mambo ya kiroho. Nini? Ndio maana Biblia imejaa mifano. Mifano hiyo yote inayo maana yake ya kiroho, inayo maana yake ya kinabii, inayo maana yake ya kiasili. Ndio maana kiasili, twende ili tuone asili ya mkate usiotiwa chachu. Kutoka 12, Kutoka 12 anzia mstari wa 11. Tuko kwenye wiki ya kusherehekea mkate usiotiwa chachu uliyeanza siku ya Jumamosi baada ya Pasaka, ambayo kwenye kalenda ya kiroho ya Waebrania ni siku ya 16 ikienda mpaka siku ya 21. Ndio maana wiki hii yote mpaka Jumapili tutakuwa tuko katika mkate usiotiwa chachu, na kuomba nayo inakuwa vizuri sana. Yaani ukipanga maombi, mimi nataka nisikilize kesho maombi ya mkate usiotiwa chachu. Nisikie jinsi unavyoita Yesu kama mkate usiotiwa chachu. Nisikie wewe unapojifanya kuwa mkate usiotiwa. Yaani mimi nimekuwa nikiomba kila sehemu tangu weekend. Naomba na mkate yenye chachu na mkate usiotiwa chachu. Nikiomba nasikia hata mimi mwenyewe mwili unabadilika. Nini? Inakuwa kitu kipya kwenye ulimwengu wa kiroho. Dunia ya kiroho inataka ubunifu wa vitu vipya tunayoongozwa na Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ni mpya kila siku.
Lakini maneno mapya ambayo Bwana anatufunulia, Roho Mtakatifu anaomba nayo kwenye vinywa vyetu. Sema, Roho Mtakatifu, uombe na neno unayenifunulia kwenye Biblia kuanzia leo. Kila neno jipya kwenye kinywa changu na kuleta mambo mapya kwenye ulimwengu wa kiroho, nami niwe mshindi. Maana anayetawala na kumiliki ulimwengu wa kiroho ndiye anayemiliki ulimwengu wa kawaida, katika jina la mkate wa shairi. Na mtu mmoja aseme haleluya. Katika mkate wa nini? Wa shairi. Wanadhani unasema mkate usiotiwa chachu, umeibuka na mkate wa shairi. Wanasubiria mkate wa shairi, umewalamba chenga, umekuja na mkate wa ngano uliyetiwa chachu. Hebu tuende.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Bila shaka soma kwa jina la mkate usiotiwa chachu.
Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viunoni viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana.
Umeona, mara ya kwanza inatajwa Pasaka hapo. Hapo ndipo panapotajwa Pasaka. When you read a word for the first time in the Bible, where you are meeting it for the first time carries its original meaning. When you are speaking about a certain word of God, you must know where it is written for the first time in the Bible so that you can get its original meaning. Unaona unaposema nabii, mara ya kwanza tabia za manabii zinafanana na tabia za Ibrahimu. Mara ya kwanza alipotajwa nabii kwenye Biblia ni Mwanzo sura ya 20. Anaambiwa yule mfalme Abimeleki ya kuwa huyu mwanamke uliyemchukua ni mke wa nani? Mke wa nabii, umwendee huyo nabii akuombee. So mara ya kwanza anapotajwa nabii, neno nabii anatajwa. Unayo vigezo gani vinavyoonyesha wewe ni kama yule wa kwanza kutajwa kuwa nabii? Mara ya kwanza neno Pasaka inatajwa ni hapo kwenye sura ya 12, lakini inatajwa ya kuwa watamla mwanakondoo, watamla mwanakondoo wakiwa ameokwa na wakiwa wamefunga nini viuno vyao mavazi, wamevaa viatu, watamla haraka haraka, maana anana atakuwa ni Pasaka. Maana ya Pasaka ni nini? Naomba uwe makini, uwe makini, maana mara nyingi sana watu wanataja maneno kwenye Biblia, lakini maana ya neno hilo kwenye Biblia, usipokuwa makini utaongea neno pasipo kujua maana yake, na usipojua maana yake huwezi kuiweka kwenye maombi. Umeona, naweza nikaomba na kila neno kwenye Biblia kwa sababu Roho Mtakatifu amenifunulia kila maana, sio tu maana yake kwenye neno la Kiswahili ama Kiingereza, maana yake kwenye neno la asili ambayo ni Kiebrania. Maana Biblia ya kwanza iliyoandikwa kwenye lugha ya Kiebrania imebeba asili ya maneno ambayo yapo kwenye Agano la Kale. Sasa neno Pasaka, Kiebrania neno Pasaka, neno Pasaka Kiebrania ni Pesach. Pesach, P-E-S-A-B, Pesach. Pesach maana yake ni Pesach, maana yake ni kupita juu, si kuruka, kupita juu. Kuna kuruka na kuna kupita juu. Bwana atapita juu ya Yerusalemu. Bwana apite juu yako. Bwana apite juu ya maisha yako. Bwana apite juu ya maisha ya kila kitu kinachokuhusu. Bwana apite juu ya taifa letu. Maana watakatifu wa Bwana, neno kupita juu ina maana kubwa sana. Sasa hii inatupeleka kuwa Pasaka asili yake ni wapi? Kwa nini kupita juu? Aha, tayari mwanakondoo wa Pasaka, yule mwanakondoo wa kiume wa mwaka moja alitakiwa kuchaguliwa katika siku ya 10 ya mwezi wa Habibu. Habibu ni lugha ya Kiebrania yenye mwezi wa kwanza, kama sasa hivi kusema Januari, lakini lugha ya Kikaldayo walioongea wale Wayuda walivyokwenda kule utumwani Babeli, iliwafanya waliyetoka utumwani Wakawa sasa wamezoea neno la Kikaldayo yenye maana Abibu, lakini sasa ikiwa ni Nisan, Nisan, Nisan. Sasa watakatifu wa Bwana, katika mwezi wa kwanza ambayo ni mwezi wa Habibu ama Nisan, siku ya 10 Musa akaambiwa na Mungu ya kuwa kila familia, wachache walitakiwa kuungana na familia nyingine ili wawe watakiwa kuliwa na kuisha, haikutakiwa kusazwa hata nyama yake mpaka asubuhi. Maana angesazwa nyama yake mpaka asubuhi, ingeharibika, ingechachuka, ingekuwa ya kuwa Yesu angetakiwa na yeye asiondolewe juu ya msalaba, abaki mpaka asubuhi. Maana yule mwanakondoo alikuwa ni ramani na picha ya mambo ambayo ya ukombozi ingekuja kutokea baadaye. Sasa huyu mwanakondoo alichaguliwa na kila familia, lakini wa mwaka mmoja baada ya kuchaguliwa, si mwanakondoo tu, hata mwanambuzi pia. Kama ukuwa na mwanakondoo, mwanambuzi, kama ukuwa na mwanambuzi, hata nini, hata ndama alitakiwa kufanya nini? Kuchaguliwa, lakini asiwe na hila, awe ni wa mwaka mmoja. Alafu anachaguliwa katika siku ya 10 ambayo ni mwezi wa Habibu. Then alitakiwa akae, awekwe mahali maalum mpaka siku ya 14. Maana katika hizo siku kuanzia siku ya 10 aliyechaguliwa mpaka siku ya 14 aliyechinjwa, ina maana kama alikuwa na dosari, kama alikuwa na hila, kama alikuwa na kasoro, basi iliwezekana kujulikana ama kutambulika kasoro hiyo, na hatimaye akaondolewa. Hii inaonyesha nini? Kasoro ilikuwa inawakilisha dhambi, kasoro ilikuwa inawakilisha mabaya. Ina maana Yesu Kristo kama mwanakondoo wa Pasaka hakuwa na ila. Ndio maana Yesu Kristo ndiye mwanadamu aliyeishi hapa duniani pasipo kutenda dhambi. Hata katika kuteswa kwake hakutenda dhambi. Dhambi zangu na za kwako ndizo zilizokaa juu yake na kumfanya awe na dhambi na kumfanya kuwa mkate uliotiwa chachu. Yesu alikuwa mkate uliyetiwa chachu katika wakati ule alipobeba dhambi zetu. Lakini sasa kumbuka ya kuwa kila tukio katika Pasaka na sikukuu ya mkate usiotiwa chachu na sikukuu ya malimbuko, kila tukio ilikuwa na utimilifu wake na uwakilishi wake. Umeona ya kuwa ilivyochaguliwa huyu mwanakondoo siku ya 10, alafu akakaa mpaka siku ya 14. Yesu Kristo alikuwa huduma yake haipo Yerusalemu, ilikuwa eneo la Galilaya. Wapi? Kwa Yerusalemu Yesu. Yerusalemu Yesu aliingia Yerusalemu wiki ya mwisho, Jumapili ya mwisho kabla ya aliingia pale akiwa amepanda mwanapunda, watu wakitandika yao, na hiyo ikileta siku ya sikukuu ya nini? Ya matawi, wakiinua matawi juu, wakiimba hosana hosana, abarikiwe, anabarikiwa naye nini ajaye kwa jina la Bwana. Lakini walikuwa naimba pia. Kuimba kwao ilikuwa ni kivuli pia ya Yesu Kristo atakapokuja akimshinda kule nani yule mpinga Kristo katika mwisho wa kuu ambao ni mwisho wa mwaka wa 7. Yesu Kristo ataingia Yerusalemu katika lango la mashariki akiwa anafanya nini? Akiwa ni mfalme, na hapo ndipo patakapostahili kuimba hosana hosana, abarikiwe. Anafanya nini? Anayekuja kuchukua nafasi ya mfalme Daudi na kusimika utawala wa mfalme Daudi. Sasa watakatifu wa Bwana Yesu alipoingia Jumapili, wiki ile ya mwisho, Yesu alitoka katika mji wa Yerusalemu akavuka ule kijito Kidroni, naye kule kwa wakina Lazaro ambayo ilikuwa ni Betania. Hatimaye anawawacha Betania, anarudi katika mlima Sinai, mlima nini? Mzaituni. Yesu wiki ile yote alikuwa analala mlima Mzaituni, lakini wanafunzi wake alikuwa anawapeleka wapi? Katika Betania kwa kina Lazaro. Lakini asubuhi anarudi Yerusalemu. Nitafundisha hiyo wiki ya mwisho ya nini, ya kabla hajasulubishwa Yesu, kilichotokea. Nitakufungulia kila kitabu cha Mathayo, Marko, Luka na Yohana, na kuambia sura hii ilikuwa ni siku fulani Yesu akiwa katika wiki ya mwisho. Ndio nasema hivi, Yesu kuwepo pale Yerusalemu, maswali mengi aliyoulizwa na Mafarisayo, Masadukayo, wale wanasheria na wale makuhani, bila shaka ilikuwa ni njia ya kumkagua kama yule mwanakondoo aliyetengwa katika siku ya 10 mpaka siku ya 14 ili igundulike kama ana dosari. Ndio maana ile wiki akaulizwa Yesu maswali mengi sana, na vitabu vya Injili vile kuna sura ambayo zinawakilisha wiki ya mwisho. Yesu aliulizwa maswali mengi sana katika wiki ya mwisho, katika wakati wa kukaguliwa kabla ya siku ya Alhamisi ya wiki ya mwisho, kufanya nini? Kukamatwa na kupata kwenda kujaribiwa na kutwikwa chachu pasipo yeye kuwa na chachu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu twende. Muone sasa asili ya Pasaka ikawa katika yule mwanakondoo, lakini katika damu yake iliyopakwa kwenye miimo miwili na kwenye kizingiti. Lakini wacha nikwambie, napenda kufanya mazoezi. If this was the door, the doorpost, hii hapa ndio muhimu wa kwanza, huu ni muhimu wa pili, alafu huu ni kizingiti. Ina maana damu ilipakwa katika sehemu tatu. Damu ilipakwa katika muhimu hapa, damu ikapakwa kwenye muhimu hapa, damu ikapakwa kwenye kizingiti hapa. Lakini sasa ukiunganisha mstari kutoka kwenye sehemu iliyopakwa damu kwenye kizingiti, ukaishusha mpaka chini, ukaja hapa, ukachukua damu iliyopakwa hapa, ukaunganisha na hapa, ina maana ilitengeneza alama ya msalaba. Tayari taswira na picha ya mambo ambayo ilishaonyeshwa kwenye ramani ya damu iliyopakwa kwenye mwimo miwili na kizingiti. Nisikie haleluya. Usipojua hiyo ramani kule kwenye Agano la Kale, huwezi kujua utimilifu wake ambao ni kazi ya ukombozi. Huwezi kujua umuhimu wa kazi aliyefanya Bwana Yesu, na hiyo ndio inayekunyang'anya macho, inamfanya shetani awe na mamlaka juu yako. Shetani hawezi kuwa na mamlaka juu yangu, maana najua misingi ya msalaba, najua ramani ya msalaba ya kuwa inatokea wapi. Naweza nikatumia nikaomba ya kuwa katika jina la miume miwili iliyopakwa damu pamoja na kizingiti, nikasema amen, shetani anadondoka chini mara 100. Nasema hivi, Mungu anainua kizazi kingine kitakachokwenda kumuuliza shetani. Kizazi kilichotangulia kilitoka. Mungu alitaka kuonyesha mambo makubwa, lakini wakatoka. Wakatokaje? Walitoka kwa sababu walianza kupenda matumbo yao. Unakula ndio, usiwe mroho. Kula na ushibe, kila jambo na nini na kiasi chake. Mchungaji, hutaki pesa, nataka pesa, lakini pesa haiwezi kunibeba, pesa haiwezi kuniongoza, pesa si suluhisho ya kila kitu. Maana anakuambia hivi, kuna watu anayeumwa ana pesa chafu, lakini hawezi kulala usiku, hawezi kutafuna chakula, hawezi kufanya nini, hawezi kwenda hata uani. Lakini kuna mtu hana pesa, ugali wa dagaa anaitupiaje? Ugali wa mrenda anaruka nayo kama tai, ugali na maji ya chumvi. Kuna watu wanakosa hata mboga, anapika ugali wake, anachanganya maji na chumvi, inashukaje? Anahama, anasikia utawa nini? Maji ya chumvi. Lakini kuna mtu ambaye ana kuku roast, lakini haishuki. Maziwa ya mtindi kidogo pale, mboga ni msindikizaji pale, kule kuna sijui nyama choma, kuna roast sijui kitimoto, kuna sijui nini nini nini, manjonjo yote pale. Lakini huyu mtu akiziona chakula pale, moyo wake unainuka inuka. Lakini kuna kabwana ambako yeye hana hata uwezo, hana hata uwezo wa kupata unga. Kasaga nini? Unga wa nini? Wa ndizi. Ndizi iliyoiva kaandika kasaga, ikatengenezwa ugali. Lakini isikilizie jinsi wanavyofurahia. Mshukuruni Bwana katika kila jambo. Sema na kushukuru Bwana kwa ajili ya hamu ya chakula, kwa ajili ya kiu ya maji, kwa ajili ya usingizi wangu. Umeona, unasema ya kuwa Hamu ya kula. Wangapi wanatumia hela nyingi sana kununua dawa? Mwingine hata kama akichukua chai ya rangi na mkate, yani mkate wa kienyeji uliyelala, kiporo cha ugali kwanza kwenye moto, isikilizie moto yenyewe ilikuwa imekolea, haina nini, haina moshi, ile ya juu. Hana kiu. Sema asante Bwana.